Sha tunakushow juu ati unajua mambo ya spirituality na being a believer, it's a personal decision.
Ni kweli.
As much as tunaweza agree sisi wote hapa we do it na wengine waichukulie ni jokes, but wewe kama individuals unajua what your purpose. 'Cause nakumbuka time niliishia tacho, mimi sikuwa mtu wa kupray, especially hiyo time yenye nilienda tacho ndio tulikuwa tumepoteza, I think ni Mbuyu na Madhe. Ah, Madhe alikuwa man. So ile spiritual emotional being yangu ya spirituality ilikuwa chini kidogo. But I remember tukienda tacho, huyo jamaa mwenye nilienda kwake, huyo jamaa ni boy boy, lakini sasa hakuwa ati mse wa church, lakini alikuwa mspiritual ngori. Tulikuwa na jamaa mwingine hapa pia alikuwa mrasta, anaitwa best yangu anapiga spoken word mpaka sasa na ni mngori, anaitwa Mbunge. So tulikuwanga jeshi ya watu wanne, wote ni maboyboy, hakuna ati dem, hakuna ati mtu mkubwa. Lakini huyo jamaa alikuwa ana insisting, anaambia watu wangu, hata kama sisi believers, hata kama wengine wenu mtachukulia ni jokes, kitu inaweza fanya tu best tuji present. Unaona the way hata wezi roots wana si unasikianga unaambiwa saa zingine hatuwezi uomba kabla uende waibe.
Yeah, ni must. Ni must.
Akwangi ati ni believer ama akwangi ati nini. Maybe kwa akili yake anasema tu, ah, wacha niombe tu. Anasema saa je anaenda kuiba. Hii ni kusaka tu kama venye watu wengine wanaenda job asubuhi, pia ni job tu, ni protect. Na ukweli si wanaenda wanaiba wanatoka. So mi pia na believe tukiingiza sama, huwezi jua inafanyanga hawa watu ya lisa nini. Inawachange but iko sawa.
Cheki, unajua saa zile huyo mwizi husema nisaidie. You remember jana tulikuwa kwa show nikakwambia we cast spell.
True that.
Whether uwe mwizi, uwe malaya, uwe pastor, hiyo time you only have 1 second ya kucast spell for thing ikuwe good or bad. Whether uwe yani spirituality si kitu ya kuanza leo, is a way of life.
No, but unaweza anza anytime. Sasa unataka kusema juu hujaanza ukae hivyo.
No, no. Na, you are spiritual, you are born spiritual. Hufai kuanza.
So ni kuignite tu, ni kama kuichochea.
Hufai yenye unaanza hii ni market. Una get?
But mi naonanga iko
Hii yenye unaanza kwa njia hii, sababu Catholic wamekuhini, sababu Muslim wamekufinya mali, sababu umeona movie ingine imekutrigger mali. Hizi ni illusion. You were born spiritual.
spiritual.
You come from spiritual world. And this world is also spiritual.
Spiritual. Na hiyo ni truth.
So hauna time ya kukua spiritual hapa katikati ya.
Yeah.
So nilikuwa nasema hivi, is a good cause, tukianza na prayers like you unasikia down vile wanaimba. Each and every Friday and Monday they normally do that.
Yeah, na Monday.
It's a good thing. If and only if we are one team, one aim, one goal, one destiny.
Lakini unajua, yes, na agree na wewe Roots kitu tunasema. Totally 100%.
Hii lakini ni ya nini kama una agree?
But unajua, sikia, for them hao wenye tuko tunasikia wakiimba saa hii, Roots, ni kwa sababu ni work culture.
Yeah man, yeah man.
Ni Biggie amesema ni aje?
Si spirituality.
Si spirit, ni, for, unaona?
Unajua work culture.
Ni work culture, lakini sasa inasaidia in spirituality. Unakumbuka wakati wadosi walikuwa wanatuambia kwa work hatutaki feelings, hatutaki sometimes hiyo kukua spiritual. Hata wewe wachana hata ile ya Christianity, hata Rastafari. Unaona, kwa sababu pia there's a way Rastafarians wanaongeanga in spirituality. Unaona ile wanasemanga, ah, hapa tu ni love. Unaweza kaa hivi na Rastafari akaanza kuambia ile culture wa Rastafarian venye ni wa humble, venye watakangi. It can encourage tu jeshi. Unaona, unaweza tukalisha hii ndume hapo aanze kutuambia.
Unajua being spiritual imefanya rasta kuchukiwa duniani mzima.
But ni saa hii unaona funny thing ni ukweli.
Wait, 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 wait first. Wait, wait first. Do you know that practicing spirituality, being that I can do good over evil, has made the world to hate me so much? And the more...
It's true in one way, Ruth, it's true. But in another way, acha nikwambie hiyo hate ni nini? Kutoelewa. Ona Ruth, wakati mimi nilikuwa mdogo, wakati bado sijaelewa Rastafarian pia ni religion. Nilikuwa najuanga Rastafarian hawa kazi yao tu ni kuvuta bangi, kuuza bangi, kukatiana na kufanya umalaya na kufuga nini rasta na kusikiza reggae. Hiyo ndio ilikuwanga Idea yangu ya Rastafarians. So wakati na grow ndo nikaanza kurealize ni aje venye tu kuna Christianity, kuna Muslim, kuna Hindu, kuna Rastafarian yenye wanafuata culture yao. Kwanza in fact ni watu humble sana.
Yeah, man.
Una get?
And remember, it's not a religion. It's a culture, a way of life.
Bas.
And being that you are not in any religion, again they fight you. So mi si Mkristo, mi si Muislamu.
Mimi ni Mrastafarian.
Mimi ni Rastaman, ama an African man, ama a human being.
Mimi ni Rastaman. Unaona?
Unajua, at the end of the day, you don't have to be Rasta, Christian, Muslim, Buddhi, or even any other name that I've not mentioned to be spiritual.
True.
Yeah, man. I've told you spirituality is something you are being born with it. Dadi tuna mtoto mdogo anaweza acha kuwa mende sababu ana feel tu hajajua the 10 Commandments.
Haina haja.
Even without those 10 Commandments, you will still love and respect your mothers.
Na kuelewa though. Yani unaona the way unasema spirituality ina emanate from the onset ya kuzaliwa. Ni kwa sababu hiyo spirituality ndio inafaa guide your life.
Yeah.
Not because unajua unasoma Bible. Unaona? Without even knowing God and exist.
Yeah, man.
Lazima hiyo spirituality ikuwe na kuguide.
Ikuguide.
The way tu umesema mtu yeye anza ona mende na akaona haja gani huwa imende.
Yes, sir.
Pia kuna life ya kuishi.
Yes, sir. Na hajajua killing is bad.
Na hajajua killing is wrong kwa Bible.
Yeah, man. Haya, tena kuna venye mzazi anaweza kosa kutosoma 10 Commandments ama mtoto, lakini still the son or the daughter ana honor the mother.
True.
Ajaipitia for example, those tribes ama race zenye watumii Bible ama watumii 10 Commandments, you want to tell me their community, their sons and daughters hate their mothers or they respect?
Z. Z.
They love them.
Sasa unaona for hiyo utapata mzazi of which hata mimi nilitaka kuimplement kwa boma yangu ni spiritual ethic from the onset. Nakumbuka kuna time nikiwa church, kuna time nilikuwa naenda church wakati nilikuwa Bungoma. One of the church members, Buda, wale wamesonga songa life life ni nini, ako fiti. So alikuwa anatu encourage tu hapa, anatuambia mimi kwa nyumba yangu kuna tu kitu moja hawezi jiamulia. Hizi vitu zingine mimi ndakuruhusu uamue venye unataka.
Ruhusu.
Lakini kama kuna kitu tu moja enye hata ufanye nini lazima utafanya, na ni kwenda church.
Siwezi kuwa. Mm.
Alikuwa anatuambia hata kama ni mtu wewe unataka kuacha shule, wewe acha.
Wacha.
Kama unataka kukula sapa, wacha no food.
Lakini enda church.
Lakini ikifika Sunday kila mtu wapi?
Church.
So for him, yeye alikuwa ameweka ni culture kwake. So as much as inasaidia wale individuals wenye wako kwa hiyo hao, lakini unajua pia ina create ka sense fulani ya mpaka inafanya yani hata ukitoka kwa hiyo hao unaendelea tu kukua spiritual.
Yeah,
The way tu venye unasema inborn. For example, talent pia ni inborn, si ndio? Watu wanazaliwa na talent. Lakini kama hakuna kitu imekuingia imespark hiyo talent, unajua uta discover. The same way Rootsy, spirituality lazima uende on a journey ya kudiscover your spirituality.
Because we left our journey the moment we started attracting ourselves to others people a spiritual way of life.
Hiyo pia ni true.
Umeget? So you'll have to reconnect yourself another time, which takes African time, energy, resources, kila kitu. Sababu someone like me, I knew these things zenye naongea after 18 years. Baada ya kuishi kwa nyumba kama hiyo ya kwamba each and every Sunday ukose kwenda church. Is a good cause juu iliniweka siku Sunday ningejipata kwa ma problems mob. Hakuna church utaenda ianze kuambia fight another one. Hakuna church utaenda, yani si klabu. Sasa hata ukisikia mzazi anasema ni heri mtoto aende church, hata kwangu ni heri aende church kwa sababu pale at least atapata word, hata kama ile pasi ni wrongdoer, ni Kanyari style.
Ilikuwa tu vipi?
Big up, big up. Wacha aende pale, kuna words ataget kutoka ataget pale, lakini kumforce
Atapata kitu. Hiyo si kuforce.
ni kuforce. Unajua kisha ni
Rootsy, sasa mtu huyo wako hawezi jiamulia Rootsy. Kuna age yenye hawezi jiamulia.
haezi kama Harrison.
Unaona for example wewe unaona?
Cheki, kuna kitu inaitwa early maturity. Haiko kwa kila nyumba.
Sawa, kuna kitu inaitwa early maturity. Unasikia vile maana anasema niri mtoto wake amwambie hata shule imekataa, sawa. Imagine uko na mtoi mwenye ana guts za kukwambia, "Buda, shule imekataa."
Kwanza anajua huyu man ako sure haiwezi fika hiyo level.
Inafika kuna watoi wana, ndio nakwambia inaitwa early maturity.
Wacha nikwambie Ruth. Kunao. Kunao.
Unaget? Yani anakuja na anakuweka kwa table na kushow, "Buda, enyewe ndo unalipa huku Kakamega High na msinjiri sijui nini nini, enyewe ni mob.
Unaharibu.
Mimi enyewe siko hapo hivyo."
Imekataa.
Na mimi mpaka ako na option what he or she anaweza do. Huwezi mrudisha kwa shule na viboko. You get? Huwezi tumia, si lazima utumie chief. Kwanza amekueleza siti mdota amehepa shule, ameenda kuka kwa boyfriend. Siti amehepa shule, anatoa mimba. Huu ni mtoi yuko naye kwa keja na anakuita tu anakuambia, "Mzae, pali imefikia naona sishiki eni." Unaget? Mi ningeomba hii shule ikae, hata kama ndafundishwa cherani basi nikubali.
Lakini Ruth ni tricky.
Hiyo ni early maturity.
Hata wewe mtoto wako akuambia hivyo,
Juu naweza furahi sana. Kwanza cheki, sikusema sababu gani
ngumu. Wewe unasema tu Ruth. Every parent anatakianga the best.
kama hiyo ndo best kwake.
Mtoi.
Acha nikuulize, ndo
Oh, huwezi jua kayo ni best. Wewe unajuaje cherehani ni best?
Rasta, kwani uvai nguo?
Navaa nguo. Siku hizi Ruth, wacha nikwambie.
We, mbona huwa mnadharau kazi ndogo ndogo kidogo tu kidogo tu?
Hatudharau.
Mbona huwa tunadharau vitu zingine ndogo in hali twavitumia? For example, unaweza pata mtu mwenye anauza mahindi, unapata na mdharau in hali tuenda kubuy mahindi kwake, vipini, shindano.
Hatudharau, Ruth.
Unapata kuna mzee anauza shindano, sasa unamwangalia kama kazi duni, in hali utaenda kubuy hiyo shindano wewe mwenyewe kuitumia.
Unajua difference iko wapi, Ruth? Umesema ukweli. It's an opportunity. Lakini dunia yenye tunaishi saa hii, Ruth, tulia, inakimbia faster such that your daughter na hiyo biashara yake ya cherehani ata struggle kwa life.
Ni dunia ni.
Una get? Tulia nikueleze. For me, ndo kwa maana sahi hata wewe sahi wakikuuliza, ni aje unataka daughter wako aende course gani? Utasema ile well paying course. Unapata? Ndo kwa maana utasikia wazazi wengi wanasema nataka mtoto wangu akuwe engineer, akuwe doki, akuwe pilot, kwa sababu wanajua those are well paying job. Hakuna tu mzazi hii life, hata wewe Ruth unasemanga, mimi mtoi wangu nataka akuwe anajua kushona kladi from the word go.
Wacha nikuchekeshe.
Fiti.
From the family I come from, they knew I'm talented in this thing I'm doing now,
Ya music.
even media thing.
Hiyo ni talent, ni talent, Ruth.
But my mom wanted me to be a priest. Hata my father wanted me to do boxing. Hizi ni vitu nilienda against them. My mom hated me doing music. One, anajua wasanii wanadedi mapema na ngwengwe na nini na nini. Here I am still. Nilido against their wish. Nilifika mahali ilibaki ni mshow mother, pali imefikia mimi ni hii na hii na hii. How do you see it? Na ile language nilimwekea mbele, mimi hata kukua dread kwetu ikuwa rahisi. Kumbuka nimekwambia hii familia, budangu alikuwa ni Kenya National Boxing Coach. Nilikuwa naishi na veteran ndani yake mwenye alikuwa anajua where akikupiga hautapumua for like some minutes.
Mwenyewe.
Yani uko tu umenyamaza.
Unavuta tu hewa.
Nilikuwa na madha fulani church, hadi wa leo ni mama kanisa. Mimi nimegrow ya church.
True.
Mimi nimekuwa altar boy. Na si ati nilikuwa altar boy ni sababu napenda. They knew I am a spiritual fella. Si, so sikia naongelea mambo spirituality.
Lakini Ruth, wacha nikueleze, maybe madhako alikurelease aje. Of which najua parents wengi wanakuanga hivyo. Unaona, mother anaweza kuwa amekuweka in a certain way of life. For example, venye ulikuwa unasema wewe ni altar boy. Mother amekuweka altar boy, amekuweka altar boy, then amfika mahali amegundua, ni aje hiyo altar boy imekuguide towards maturity fulani. Unaona hata time yenye unaita madhe chini, unakalisha hivi madhe, unaanza kumwambia, unajua madhe, mimi hii dread haina influence mbaya kwa life yangu. Mimi kupiga muziki madhe haina. Mpaka madhe anakaa hivi anasema, ehe. Hiyo altar boy ime guide ukijana sako strong.
Unacheza.
Yes.
Wewe unacheza.
Madhe atakaa hivi aseme, tulia, wacha nikueleze Ruth.
Wewe una
It's true. Juu unajua,
ati hiyo kwanza unaacha na mambo ya church.
si tunaachana.
Unajua obvious.
Madhe amegrow kwa sababu unaona problem ya wazazi wengi, Ruth, majority ya maparents wetu hawajajieka pia kwa vitu za life pia kwa akili yao kujua ina exist.
Unapata saa hii ule mzazi mwenye alipanua akili yake na anajua hata kuna gospel artist wenye wako na dreads wengi sana.
Apart from dread, wacha hata dread, mother hakutaka ni do kitu yoyote na muziki, whether ni yani wewe ni msanii unaimba, hiyo kwanza ni X
Unapata? Ulimada fourth form.
Yeah, man.
Exactly, hiyo ndo kitu nakwambia. Mother alijua maybe akikurelease from the word go ukiwa youngster, maybe unge nini, unge hata hiyo hata story na chuo unge potelea mbali.
Ningeacha.
So wakati alikaa hivi akagundua, yes, Rootsman bado anapenda muziki, lakini nimeona kidogo hajaharibika venye nilikuwa na anticipate. Wacha kijana wangu sasa amemature. So hata mother saa hawezi kuwa na wasiwasi kwa sababu anajua maybe hiyo kumfinya.
Unajua kenye unasema si hivyo venye ilikuwa juu mimi nili discharge. Mimi nili discharge mdogo, yani mi nikiingia seko already mi kanisa nishajua reality, nishajua hapa na
Ulidischarge ukitoshana how old? Najua wengi wakiingianga high school unajua na hepa church. Hata chuo huko shida tuko shule.
already juu mimi nimeishi nikikuwa church nikiwa primo na nilikuwa boda. Sasa being that mi ni boda, alafu parish, tunaishi kwa parish.
Ilikuwa Catholic Church.
Ni Catholic Church. Sasa niko kwa church, si altar boy, ni Catholic. Sasa wachana altar boy akina Willy Paul.
Oh, nidhani Walter Boy ilikuwa wakati home.
Sasa ni real altar boy yenye niliona visanga za church mapema, unaget, na pia niko na visanga za community against church mapema. Unajua nikiwa class 3 I was asking myself, is it the real church? Na niko class 3. So being spiritual ni kitu inakuignite mapema hata kama we ni mwizi.
Wacha nikuulize, hiyo time ukijiuliza maswali, ilikuwa ni spirituality in you ama ni kudiscover tu?
Hiyo ni you know, your curiosity, lazima spirituality yako ikuwe awake.
Curiosity.
Ni kama uniambie nini inaitwa nini, hizi elements za kuhit, kuna non ya, na good content ya bad conduct.
A good conduct na nini,
Ndio useme hii ni good conduct, ndio useme hapa kuna hit, hata kama ni kidogo lazima utaifeel.
We feel.
Kama we ni mbao from beginning, we ni mbao, hata tuitwe hii Amaica asubuhi tuanzege kuimba, utakuwa na drain other spiritual energy.
Yeah, energy wengine. True that.
Nilikuwa nakwambia ni team. It's a good thing kwanza mapema tukiomba, sikatai. Unajua tumeenda kwa story ingine mpaka tukashift kule.
Ni uko bado tuko tu ndani.
It's a good thing tuitane mapema tuanze kuomba, ni fiti. But what is prayer?
Press ni communication ni self talk na
Is a self talk. Ni self talk. At the end of the day ni self talk. It's you talking to yourself. So even kama hujatoka nyumbani ukajiambia kwamba leo I want to be in a good conduct na watu wangu wa Amaica, hata hii yenye tunakuja kupiga hapa hivi haitatusaidia.
Very true kitu tunasema Rootsy. But kitu yenye mimi nasema ni hii. Unajua kuna watu wengine Rootsy hawezi ngoja wafanye. But because sisi tunajua, maybe for me, sisemi kila mtu. Najua importance ya hiyo maybe kuingia na prayers ama something too small tu ya kuthank God ametufungulia wiki.
Now you have come. We need to thank, to thank. Like when we are here daily or let's say on Friday, we can come together na kila mtu thank the Most High, thank the Supreme One. Si ile prayer zenye tumezoea ati oh Mungu saidie hii day. Already the Most High ashasaidia hiyo day. Umefika the second hour, ni saa 2, ni saa 3. You should be thankful. Kama ni kuomba, you are late.
Alafu another thing, though naingia into Christianity sana. Kuna it is believed kuna power in togetherness. Yani rather than kuomba as an individual, tukiifanya as a team. Inaitwanga prayer of supplication, ile yenye you agree.
Yes, and a prayer of supplication, yes.
You agree. Mtu anaomba anasema yes, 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 na iwe hivyo, na iwe hivyo.
Yes.
Somehow, kwa sababu mimi najua, yes, umesema ukweli, tunaweza jiengage in spirituality sisi wote. Kumbe wengine hawako into, waanze kutudrain sisi that spiritual, positive spiritual energy.
Even yeah.
But still we are one company. Wale wenye waengage hiyo in positive spirituality bado wanatudrain that negative energy. Unaget?
Yeah.
Because tuna interact now hata kama si ya prayers.
Sasa, yeah, unaona sasa a good one ni kampuni yetu. Unajua there's many way of commune.
Unajua to commune. Kupray ni commune. Kujiunga pamoja.
Kujumuika.
Ndio hiyo kupray let's commune together.
Commune. Yeah.
So kampuni si lazima tukuje tupige pige makofi tukiimba Bwana Yesu ndio njia. Na ilhali kwa kampuni yetu kuna Waislamu, ilhali kwa kampuni yetu kuna Freeman kama mimi.
Yeah.
Mimi sijui Bwana Yesu ama Muislamu, no.
Ulikuwa unamjua lakini?
Namjua hadi wa leo, najua stori zake na si mmoja, najua wengi, mpaka kuna Jesus anacheza ball.
Oh.
Yeah, are you a fan of football?
Wewe endelea. Najua wewe endelea zaria na Jesus ya ball.
That's what I know them. So lazima ukae kujua ni mgani unataka ni kuongelee, lakini kama ni Jesus, I know them. So asubuhi sitakuja mapema mapema nikipigia
So una propose tufanye aje? Waislamu wako wanaenda msikiti ama tuache tu?
Hapana, hiyo kwanza tunafaa tu tuwache tu first. Listen, inafaa tuwache tu first mpaka tuwe na magnet yenye tatupull pamoja.
Usikue hivyo.
Yani
Hiyo magnet sasa ndio huwezi pata.
iko with no.
Lazima mtu mmoja akuwe magnet. Do you know funny thing, Rootsy?
No, hiyo mtu mmoja akiwa magnet ana manipulate the others kidogo tu.
Z. Do you know sisi wewe unaweza tu inspire somehow, wacha hata nikueleze. Sijui kama hii jeshi ingine wanakuanga inspired.
Unajua
Kuna science inspiration yenye huwa una nini? Una inspire.
Nakupata.
Maybe hata si spirituality, maybe tu the way tu huwa una operate.
No kweli.
Haimaanishi tu umekuja kuni force nifate your way. Kuna tu the way nikiangalia Roots tu hivi naangalia culture Roots, Roots si mtu wa maneno.
Sasa now that the magnet I'm talking of ni hiyo. I don't need to kukam kukwambiaje bwana, unajua kuanzia Monday inafaa tukutanange tutoe do za breakfast. It is stupid. Inafaa tu ucheki Roots man, mbona anakunywanga chai?
Alafu nakununulia nini?
Unaniuliza how do you do it man? Mi sipatangi breakfast and I tell you man, each and every morning Mungu anafanya hivi.
Exactly, umekuja kwa line yangu.
Unaget? Sasa nikitoka home
So, venye tu the way mimi ndaona Roots yako na chai anakunywaga asubuhi. Ndio pia wengine wakiona hapa mnapiganga sala asubuhi, watakuja hapa waseme wacha tujumuike.
nijue na sala poa kwanza, hata nikuja ndio pia aanze kuniambia hata what inamfanya leo asido job poa. Wacha ni hata tusijui kuomba Mungu mwenye unseen na Mungu mwenye tunaona. God lives in we, si ndio?
Yeah.
Sasa DOP kwanza ako na shida home, na hiyo shida itamuaffect wapi?
Job.
Work. Yeye ndio cameraman.
Sasa hiyo ndio encouragement yenye mkianza na press ina encourage. Ni the same way wanasema Ruth tulia.
Prayers zatufanya tuwe tu Mungu atasaidia, Mungu atasaidia.
Kujihurumia. Ako era anajihurumia aje?
Mungu ni mimi. Ndio pia nafaa na come leo meeting kabla, yani kama kampuni zingekuwa ndio tuanze. Watchman amekaa pale, kila mtu amekaa pale na sio bosi, leo mimi niko na shida fulani. Na tusichukulie ati sasa ni advantage ati leo ninataka tu niseme shida fulani.
Yeah.
Ama na leo niko na furaha fulani.
Ama kwa kila siku
Do you know that furaha can make you pia uharibu kazi?
True.
For example,
Uonangi sinasikianga ati yo mshande ikiingia watu
kama mimi sunaga mshahara ikiingia nishaambia saa 3 nimetoka.
inaingia saa 2, saa 3 watu wako ofisi
Unaget? Sasa unaweza ambia wase, man, mimi nina shida fulani. Nikishikanga tu mshahara yangu hivi, furaha inakuwa mob.
mpaka naharibu siku.
Yaani nasikia siku inaharibika. Si lazima ikuwe shida. Good news is when there is no news.
I agree with you partly, lakini pia ni vizuri pia sometimes pia una.
Kama ni spirituality inaanza na mimi. Unacheki, unaona kwa nini
So how do you know watu wana practice spirituality kama you practice from mtaani?
ni kama team, ni kama team. Ushasikia team inasema we are playing for our coach. Yaani striker ameweka striker wake kando, amesema basi nili ni defend ball isiingie. Juu kocha bambu game ukilose you are going.
Mimi nimeenda
Una get, for example, let's say Portugal. Portugal going to the World Cup, they have to have one spirit for the sake of their captain. And hiyo nitakuwa tu ni lazima, this is the last cup for this man, this is what for this man. So lazima spirit zetu ziwe,
juu.
leave alone even Portugal, even the fan wa Ronaldo saizi ashaanza kuadjust spirit zake. Ni Cameroon ama ni timu gani mwenye player amekatazwa aende Ivory Coast, player aende AFCON sababu aliongea vibaya kuhusu Ronaldo, na coaches ni fan mbigi wa nani?
Ronaldo.
So spirit zinaanza kutai mapema. Is either huyu coach afutwe job, huyu player aende na adis Ronaldo akiwa huko AFCON.
Ama player baki
Yani bado spirit ya huyu player bado ina work kivyake, whether negative au positive.
ama positive.
So lazima spirit zetu as a team kutoka home. Mimi nakuja nikijua I'm for Amaica.
Na nikiona DOP anadunda area yake, ama nikiona Papa Chiteri show yake asubuhi haiendi fiti, na respond. Na respond si ati kukuja kung'aria mafans wajue ati mimi nimekuja kuokoa Chiteri alikuwa na dunda. No, na respond ya kwamba hii ni team. Ni for example mi nacheza number 7 na mi nacheki home imepigwa counter, acha hata number 7 nafaa kurudi, mimi ni number 9 striker kwa futa. Wacha natumia football ndio the most common game iko na mafans wengi. Unaget? Mimi ni striker, nacheki boli napigwa counter. Should I say mimi si defender? Na, yani hata kuna tukikuwa na opportunity unafaa try kukimbia nyumbani.
Au ukikuwa na opportunity una defend. Inafaa ujaribu kudefend.
Hiyo ndio spirit na bonga.
So una propose tusianze ama watu waanze wenyewe?
Mtu aanze mwenyewe abuild, bas hiyo kungoja
Hiyo utangoja sana bro. Tutaongea hizi podcast kama 500.
ndio fiti, lakini wewe uko na build spirituality. At the end of the day is a one way life. Hata mtoi wangu unacheki kuencourage, si kunini kumwambia follow.
Ni one way life, lakini unaweza encourage mwingine, Rootsy. That is the
Anaweza follow leo.
unaona, for example, the way si tumesikia Lisa wakinini, unajua ime spark something in me mpaka nimeanza kusema, hey, hata ni DOP na ameuliza, na kwa nini si hatufanyangi hivyo?
Yeah, sababu
'Cause si ati ana copy kwa sababu ati it's ni kwa sababu maybe DOP ame reason out.
Let me ask you, reading a Bible and somebody who's not reading a Bible, who's stronger than the other? None of the above.
None of the above is true.
It depends with you.
Yeah. Kwa sababu unaweza read Bible ikupoteza zaidi
Naweza ikopo.
na mwenye haja read hiyo Bible yenyewe hajajua hata nini ina contain kwa Bible yenyewe.
So ndio nilikuwa unaona vile DOP alisema, nikasema for what need, at the end of the day tutashinda kama tumenuniana. Umeniget? Yani inafaa,
Na mimi ndo nikasema maybe you cannot know, inaweza fanya hiyo kununiana ipunguke. Kuna watu wako na mapepo, Rootsy, inafaa kukemewa.
yeah, ni team building, sio hiyo peke yake itafanya.
Hii ofisi hata wanajua.
Unaona hii kugather pamoja ni kama breakfast. The day has to go on.
Yeah.
Tunafaa tukuwe na lunch, nafaa tukuwe na supper, yani kunafaa kuwe na vitu mingi za kutuweka pamoja.
Yeah. Yani routine pamoja.
You remember I told the sports guys to organize a friendly with the police station. Wakaingia mitini.
Unataka kuumiza karao atushike.
Nataka kuchenga karao chobo yenye kikuwa nangu kwenje hizi kukushika. Yani
Unataka serikali ifunge Amaika.
hapana.
Unataka kuaibisha
Unapiga karau kanzu moja kwanza, unaangalia OCS kama anacheza hiyo siku.
watu wa kitambi.
Piga kanzu, piga chobo. Makara wengine watakuwa wakiona kwa rasta, rasta, yani do something. Do something.
Usianza atasema nataka huyu kijana. Nikirudi jioni nataka huyu kijana.
Yeah, for good purpose. Kama ile story.
Iko sawa. Very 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 good, insightful.
Yeah, man, yeah, man.
Topic ya leo nayo imekuwa fiti.
Na unajua tumeguzia tu juu juu.
Na hata hiyo ndio iko story ya leo though.
Sasa nafaa ndio story ya leo.
Haiko ya leo lakini ni fiti spirituality.
Oh, leo hadi ilikuwa okay, wacha tumalizie kidogo yenye nilikuwa leo niongelee. Kuna Kenya na trend sana. Producer alikuwa amenitumia jamaa fulani hapa na Windat. Sijui nimemsahau jina.
Man, hata nimeiona.
Unampata jina?
Muchuma ama alikuwa anaona something like that.
Yep, wacha niangalie. Director amenitumia huyo jamaa akicelebrate time fulani, time fulani.
So yeye ndio that champion.
Nakumbuka msendi aende hiyo.
Hiyo tuongelee kesho. Hiyo ni story ya kesho.
No, no, oh, hiyo ni acha, alafu tuongelee moro hiyo. Na alafu kuna ni Godi tena, unajua Godi tena? Msanii fulani wa hizi ma Abaton kapata show yake Australia, zile show zetu si usema za Wakenya ndani ya nyumba. So leo zile show zetu zile, kijana kapata show Australia na akaenda akaiba huko laptop na masimu na manini.
Watu watano wana lakini bora do.
Mako.
Akaiba. Tunaharibu story ya kesho. Hii ni story za Rootsy na hizo.
Oh, alafu, acha nimalizie nyingine ya story. Former governor wa Nairobi Mike Sonko ana launch party yake ya masafara. Anasema we hata kama uko na do, we kamboru sima.
Bora tu jeshi na uko na jeshi.
Yes sir.
Uko na watu wanakubiga up.
Uko na numbers. We moja.
Kuja
Sasa hizo ni baadhi ya story tunaweza anza nazo moro, ama tena kesho huyo mwana anaweza come tu na story zingine.
ndakumina kitu. Ziko. Lakini ya leo imekuwa fiti.
Story,
Spirituality ni topic moja strong sana.
sasa tutatenga days of us talking of spiritual. Juu seti mimi nimeiva spirituality.
Yeah. Kazi.
We need even somebody mwenye anaweza kuchangia, si kutu guide.
Yeah, true that.
Remember spirituality, you don't need to be guided.
Si about guidance, ni about Kuna reason out.
Reasoning. Vile tuna reason out, mi nakusikia siti vitu zenye unaoppose nazioppose bila nakusikia.
Zi. Lazima nikuwe na pia na why I'm opposing.
Pia mi na oppose ndio, lakini bado imenihit.
Yeah. So unajua kuna kitu pia utapata from me, Rootsy.
Yeah, maana na wewe pia utatoa.
Out of hearing me. Yeah, kuna kitu pia napata from you.
Ndio kwa sababu alafu sasa hii story pia ufikirie vile tunaweza pata kikombe hapa hivi ya chai tunakujanga
Sasa hii kitu tumeweka requisition na wataka kuleta chai, ona hata mdomo unakauka. Anyway, hii ni story za Rootsy na Izo na mimi ni Izo mwenyewe.
Mimi naitwa Rootsy Rootsy. Yeah, man.
Till next time.
Adios.
Adios.
Yeah, man.